Baada ya jana kuwasili, tukawapa wachezaji siku moja ya mapumziko kwa ajili ya kwenda kusalimia familia, na hii leo timu imerejea rasmi kambini kwetu Mbweni. Jioni ya leo tumefanya mazoezi yetu ya kwanza katika uwanja wetu wa Mo Arena kule Bunju, ikiwa ni maandalizi rasmi sasa ya kuelekea mchezo wetu unaofuata dhidi ya Biashara siku ya Ijumaa tarehe 4. Kwa niwaambie tu wanasimba kwamba tayari tumerejea kazini na tayari tumerejea kwenye vita ya kuwania alama tatu dhidi ya Biashara kutoka Mara.
Na wakati mnasafiri kuna wachezaji ambao walisalia nyumbani kutokana na kuwa majeruhi. Vipi maendeleo yao, ikiwemo maendeleo ya Kibu Dennis?
Ya wachezaji takriban watano walisalia kwa ajili ya mambo mbalimbali, akiwemo Larry Bwalya pamoja na Mzamiru Yassin ambao wao walikuwa na matatizo ya kifamilia, lakini wameshamaliza mambo yao na hii leo pia na wenyewe wamejiunga na kambi. Lakini Kibu Dennis, Chris Mugalu na Hassan Dilunga wenyewe ndio walikuwa wana majeraha, kwa hiyo na wenyewe pia hii leo wamejiunga na wenzao kwa ajili ya madaktari kupata fursa ya kuwaangalia sasa ili kutoa tathmini baada ya siku hizi 10 kutokuwa na timu, maendeleo ya kiafya yakoje na ni lini wanaweza karejea kwa ajili ya kuitumikia Simba Sports.
Na Kibu amekuwa nje kwa muda kidogo, tatizo lake kubwa hasa limekuwa ni nini?
Kibu ni mguu na aliumia kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City ambao tulicheza kule Sokoine kwenye harakati za goli, na pale akachezewa faulo ambayo kozi ilistahili kuwa penati, lakini mwamuzi kwa bahati mbaya kuiona na Kibu ameumia vibaya hapo. Kwa hiyo tangia hapo hajakaa sawasawa, amekuwa akiendelea kupatiwa matibabu.
Yote kwa yote, wana Simba unawaambia nini? Maana mna mechi za hivi karibuni mkianza kibarua dhidi ya Biashara United.
Ya kwanza wanasimba tuwaambie tu kwamba tuliwamisi lakini pia na wenyewe pia waliimisi timu yao, takriban siku 10 hawajaiona dimbani. Kwa hiyo tumerejea na tumeianza safari yetu siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kunako dimba la Benjamin Mkapa, waje waione timu yao, kwa muda mrefu hawajaiona. Hata wachezaji pia wana hamu ya kuwaona mashabiki wao. Kwa hiyo tukutane kwa Mkapa saa 1 usiku, tuje tuonane baada ya muda mrefu kuonana, lakini kubwa kabisa tukiwa tunapigania alama tatu, na kama ambavyo wanafahamu tayari tumeianza duru ya pili ya ligi kuu NBC. Tafsiri yake ni kwamba tunahitaji sana nguvu ya watu kwa ajili ya kutimiza malengo yetu, kwa ajili ya kupunguza gap la pointi baina yetu na kinara, na hatimaye kutimiza azma yetu ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara.